Unapojihisi mnyonge, kuna sauti ndani yako inasema hivi kwamba wewe bana umechoka, haufai kabisa. Inawezekana ni sauti ambazo kila wakati zinajirudia na unajaribu kuzishut down ili zizibe sauti yake, lakini zinakataa. Sauti zinazochosha huwa zina kelele nyingi sana. Sauti zinazoumiza huwa zina kelele nyingi sana. Sauti zinazopiga kwa kelele kubwa sana ni sauti ambazo zinataka wewe usifike mbali. Lakini sauti za mafanikio zinakuwa chini sana, chini, lakini zile sauti zinakuwa ni nzuri na tamu. Watu wengi kwenye maisha wametega masikio yao kusikia makelele ya sauti zinazotoka kwa sauti, lakini wanashindwa kuelewa sauti ambayo ni ya chini sana ndo sauti ya Mungu, sauti inayokuambia acha mabaya. Haipigi kelele, lakini ni nzuri sana. Sauti inayokuambia acha kukata tamaa ni sauti ambayo haitoi sauti kubwa, haitoi mlio mkubwa, lakini ni sauti yenye mamlaka na kubwa kuliko kitu chochote. Sauti inayokuambia wewe ni mkuu, umezaliwa kutawala, umezaliwa kufanikiwa, hujaumbika kwa ajili ya magonjwa. Ni sauti ambayo ni ndogo sana, lakini unasikia sauti ya magonjwa inavamia, sauti ya wasiwasi inavamia, sauti ya kukata tamaa inavamia, sauti ya mashaka inavamia, na unairuhusu. Usiruhusu sauti mbaya hizo, ni kubwa lakini zitakupeleka pabaya. Usikubali kuziruhusu hata siku moja. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' name. Amen.